إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. أيها المؤمنون، baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ayuha almu'minun, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tujipambe na sifa ya taqwa kwa kufuata maamrisho ya Allah na kwa kuepukana na makatazo ya Allah na kwa kumshukuru Allah kwa neema zake. Atakayekuwa na haya mambo matatu basi atakuwa ni katika muttaqin ambao wameahidiwa maisha mazuri hapa duniani na kufaulu kesho akhera. Maashara almuslimin, khutba yetu ya leo tutaangazia kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mwezi huu ni mwezi wa kuchuma kheri, ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinipatia mimi na wewe umri, imebakia takriban siku 10 peke yake tuingie mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mwezi huu inapoingia mara unaona imeisha haraka, kama alivyosifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, asema ayyaman ma'dudat, ni siku chache siku hizi za Ramadhani. Twatakikana tufanye nini? Ibada kubwa hupatikana katika mwezi huu, bali ibada hii ni katika nguzo ya dini ya Kiislamu, na mtu asipotekeleza ibada hii huenda akawa ni kafir, ametoka katika dini ikiwa hana sababu ya msingi ya kutotekeleza ibada hii. Bali kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni katika nguzo ya Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala tueleza kupitia ulimi wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam alladhi la yantiqu anil hawa fi hadithi alladhi akhrajahu Muslim fi sahihi an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت. Nguzo miongoni mwa nguzo ya dini ya Kiislamu hupatikana katika mwezi huu, na mtu dini yake haikamiliki mpaka awe ni mwenye kufunga katika mwezi huu na nguzo hii ipatikane katika maisha yake. Ni ibada gani ambayo tutatakana tufanye? Saumu Ramadhan, ni kuifunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhan.
Na ibada hii ya somo Mwenyezi Mungu ameitaja katika Qur'an, bali ameifaradhisha kwetu sisi waumini. Bali ibada hii imepatikana katika maisha ya wale ambao waliokuwa kabla yetu katika Banu Israili. Allah anapotueleza katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi mlioamini, imekuwa ni wajibu na ni faradhi kwenu kuifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kufanya ibada ya saumu. Kufunga ni lazima. Na Allah anasema kama kutiba ala alladhina min qablikum, ibada hii ya kufunga si kwenu peke yenu, wale waliokuwa kabla yenu Banu Israili walifunga. Ikiwa waliokuwa kabla yenu waliweza, kwa nini nyinyi ummatu Muhammad ni umma bora mshindwa? Hamuwezi kushindwa. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kisha Allah akabainisha kwa nini tunafunga, la'allakum tattaqun, ili tuwe ni wenye kuwa na taqwa. Ayuha almu'min, ni mwezi wa khair. Je, wajua ya kwamba pindi mwezi huu ukiandama, tukishaona mwezi sisi tukitafuta tuambia mwezi umeonekana, tunajiandaa kuswali tarawih siku hiyo au usiku huo huo. Lakini je, wajua ya kwamba duniani sisi tuko busy tunajiandaa na tarawih na kuangalia tutakula daku nini kesho, kesho yake. Lakini katika mbingu hali ni tofauti. Malaika pia wako mbio kama vile sisi tuko hapa duniani. Sikizeni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, idha jaa Ramadhan, inapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi twaona mwezi na malaika wakiambia kwamba imeingia mwezi umeonekana, basi pia malaika huanza kufanya shughuli yao. Shughuli gani? Idha jaa Ramadhan futihat abwab aljanna wa ghulliqat abwab an-nar wa suffidat ash-shayatin. Ramadhani inapoingia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huamrisha milango ya janna ifunguliwe. Tena milango yote hufunguliwa minane na haifungwi na itabakia hivyo hivyo mpaka Ramadhani ifike mwisho. Wa ghulliqat abwab an-nar laha sab'atu abwab, milango ya moto wa jahannam ni saba. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuamrisha akisema, ifungeni milango ya moto wa jahannam, milango saba. Wasuffidat ash-shayatin, na mashaitani wote wakubwa hushikwa wakafungwa, wakabakia mashaitani wadogo wadogo, wale wakubwa wote hufungwa. Yote kwa nini Mwenyezi Mungu yafanya hivi? Ili mimi na wewe tujue mwezi huu ukiingia ni mwezi wa kufanya khairi, ili Allah tusaidie mashaitani wale wakubwa wasitushinde nguvu, iwe ni sisi kupambana na nafsi yetu peke yake. Maashara almuslimin, ndio maana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani shari hupungua kwa sababu mashaitani wakubwa wamefungwa, wakabakia hawa wachache. Ni mwezi wa kuchuma khairi. Je, wajua ya kwamba milango haya ya janna minane hubakia hivyo mpaka mwisho? Na je, wajua ya kwamba milango ya moto wa jahannam hubakia hivyo ikafungwa mpaka mwisho? Na je, wajua ya kwamba mashaitani wakubwa hufungwa mpaka mwisho wa Ramadhani? Maashara almuslimin, hii ni njia Mwenyezi Mungu kutushajiisha na kutuambia kwamba mwezi huu ni mwezi wa khairi. Ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir. E mwenye kutaka kufanya khairi, wakati wako umefika, msimu wako umefika. Wewe ambao unayopenda khairi lakini kila siku uko nyuma, sasa imefika wakati wa kufanya bidii. Kila siku wasema utaswali swala tano kwa wakati, sasa imefika wakati kufanya bidii. Mashetani wakubwa wamefungwa na janna milango imefunguliwa na moto milango ya moto wa jahannam imefungwa. Sasa shikamana na yale uliyotaka kuyafanya, la'allakum tattaqun, ili tuwe na taqwa. Ayuha almu'min, Allah anatushajiisha na Rasul sallallahu alayhi wasallam akabainisha ya kwamba Kuna mambo hupatikana katika mwezi huu wa Ramadhani. Je, wajua ya kwamba katika mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huchagua watu kila siku ya Ramadhani, hasatan wakati ambapo unapotaka kula tende kabla haijaadhiniwa, wakati huo Allah Subhanahu wa Ta'ala anachagua watu. Anachagua watu kufanya nini? Hawa watu wanachaguliwa fulani fulani fulani, hawa hawataingizwa motoni, waweke katika rekodi ya watu wa peponi. Allahumma ja'alna minhum. Hii haipatikani ila katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walillahi utaqa'u minan nar, Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko na waja ambao wanawaachilia huru kutokana na moto wa Jahannam. Wadhalika fi kulli lailatin, na hii ni usiku, kila usiku, si katika kumi ya mwisho peke yake, ni katika kila usiku wa Ramadhani. Ayuha almu'minun, huenda Ramadhani hii Allah akakuchagua na akanichagua mimi ama akakuchagua wewe kwa amali unayoyatenda. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaambia malaika wake, huyu mwekeni katika listi ya watu wa peponi na mumfute, msimuingize katika watu wa motoni. Hii hupatikana katika Ramadhani hii ambayo imebakia siku 10 peke yake. Ramadhani inapoingia watu husamehewa madhambi zao, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala hujalia kwamba utasamehewa madhambi yote yaliyokuwa kabla Ramadhani hii. Kuna mengi tumeyafanya na kuna mengi ambayo twajua hayamridhishi Mwenyezi Mungu. Kuna mengi ambayo Allah ametuambia tuyafanye hatujafanya. Allah ametuambia tuswali, baadhi yetu hawakuswali. Allah ametuambia tufanye wema wazazi, Allah, na kuna wengine hawajafanyia wema wazazi. Madhambi juu ya madhambi. Sasa wewe wataka kusamehewa madhambi, Ramadhani ni fursa kusamehewa madhambi yako yote. New page, upya. Ayuha almu'min, dhambi ikiwa ni baina wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue ya kwamba Mwenyezi Mungu atakusamehe Ramadhani hii ikiwa utafanya bidii na kumuonesha kwamba wewe ni mja ambaye uko tayari kufanya khairi. Na kuna khairi tatu ukiyafanya ujue ya kwamba utasamehewa madhambi yako. Asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, man sama Ramadhan, anayefunga Ramadhani imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Anayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani imanan wahtisaba, anapofunga anafunga kwa nia hizi mbili, imani kwamba hii imani kwamba ni amri kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala, wahtisaban, na kwamba natarajia ajri kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imanan, kwamba ni amri kutoka Mwenyezi Mungu, Allah ndo ameniamrisha nifunge, ndio maana nafunga. Wahtisaban, na natarajia thawabu kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifunga Ramadhani hii kwa nia hizi mbili, sikiza mtume wako Muhammad al-Habib salawatu rabbi wasalamu alayhi akupa bishara akwambia, man sama ramadhanan imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yote kabla Ramadhani unasamehewa. Si kufunga peke yake. Unapokuja kuswali msikitini, si swala za faradhi, bali unakuja kuswali qiyamul layl, sawa iwe ni salati tarawih au tahajjud. Kila usiku uko hapa waja kuswali, si katika wale ambao kumi ya kwanza wanabidii, kisha ikifika kumi ya katikati hakuna watu tena msikitini, washangaa watu wameenda wapi? Lakini huyu la, huyu mja yataka kusamehewa madhambi yake yote. Kwa hivyo atafunga mchana na aswali kila usiku. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man qama Ramadhan imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Atainuka usiku atakayeswali katika usiku za Ramadhani imanan, na swali kwa sababu nina imani kwamba Allah ndo ameniamrisha, wahtisaban, na sifanyi kwa ajili ya mtu, nafanya kwa ajili ya Allah, nilipe, sitaki malipo kutoka watu. Mwenye kuswali kila usiku wa Ramadhani kwa nia hizi mbili, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehea madhambi yake yote kabla hapo.
Maashara almuslimin, katika hali ya kuswali kila usiku, kuna usiku miongoni katika hizi siku za Ramadhani au usiku wa Ramadhani, khairun min alfi shahr, nayo ni Lailatul Qadr. Man qama Lailatul Qadr, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, umeitafuta Lailatul Qadr ukafanya bidii uswali usiku wa Lailatul Qadr imanan wahtisaba, imanan kwamba ni amri kutoka Mwenyezi Mungu, wahtisaban, nataka Allah nilipe, sitaki mwanadamu anilipe kwa ibada hii, nataka Allah anilipe kwa ujira hii. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah anamsamehea yote yaliyokuwa kabla hapo. Sasa wewe mu'min, jiulize, wataka kusamehewa madhambi yako? Wataka ufutiwe madhambi yako? Bali wataka ufutiwe madhambi yako yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho? Basi Ramadhani inapoingia uko na fursa Ramadhani hii, na imesalia siku 10 peke yake. Ramadhani ni mwezi wa kuchuma khairi, ni mwezi ambayo mimi na wewe Allah akitufikisha kwa uhai na uzima, lazima tufanye bidii. Uvivu tuweke kando, starehe tuweke kando, kwa sababu Ramadhani ikipatikana katika maisha yetu ibada vile inavyotakikana, basi ujue ya kwamba Ramadhani inaisha na wewe umesamehewa madhambi yako yote. Maashara almuslimin, Ramadhani ni mwezi wa kuchuma khairi, kwa sababu katika mwezi huu wa Ramadhani kuna usiku ambao ni usiku tukufu, Lailatul Qadr. Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha Lailatul Qadr katika Qur'ani sura mbili, katika Suratul Qadr na katika Suratul Dukhan. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa ni mwenye kuiangazia Lailatul Qadr akasema, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Qur'ani hii tumeishukisha katika usiku wa Lailatul Qadr. Wama adraka ma Lailatul Qadr, na hii Lailatul Qadr ni nini? Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Lailatul Qadr, usiku huu tukufu, khairi utakayofanya ni bora mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu kuliko mtu aliyefanya khairi kwa miaka 83 na miezi kadhaa, kwa sababu alf shahr ni zaidi ya miaka 83. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Lailatul Qadri khairu min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000, na miezi 1000 ukigawanya kwa miezi 12 utapata miaka 83, 83 years and few months. Ayuha almu'min, ni thawabu kubwa iliyoje! Swala utakaoswali usiku huu wa Lailatul Qadr ni bora kuliko swala utakaoswali katika miezi 1000. Sadaka utakaotoa katika usiku huu wa Lailatul Qadr ni bora kuliko sadaka utakaotoa katika usiku wa 1000. Na ibada gani bora utaweza kufanya katika usiku huu? Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Basi ujue ya kwamba ibada bora waweza kufanya ni kuamka na kuswali, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qama lailatal qadr ghufira lahu imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Ni usiku ambao malaika hushuka, bali hata Jibril kama alivyokuwa akishuka kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jibril anashuka usiku huu wa Lailatul Qadr kuja duniani. Sasa Jibril anaposhuka na malaika wa Mwenyezi Mungu anaposhuka, wewe uko katika hali gani? Je, uko msikitini ama uko mahali ambapo Allah haridhii? Je, wafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayoyapenda, waswali, ama uko nyumbani unaangalia TV na movies na kula miraa? Jiulize, usiku wa Lailatul Qadr uko wapi? Maashara almuslimin, katika Surat ad-Dukhan Allah anaeleza Lailatul Qadr kuna nini inayofanyika. Bismillahir Rahmanir Rahim, Hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia usiku wa Lailatul Qadr ni usiku wa mipango, mambo hupangwa.
Malakal maut inapofika usiku wa Lailatul Qadr anapewa listi ya wale wanaokufa mwaka huo. Mikail anapewa listi ya sehemu gani atashukisha mvua. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu asema usiku wa Lailatul Qadr inapofika, bali Allah huchagua mwaka huu haj, nani atakwenda, fulani na fulani na fulani wataenda haj mwaka huu. Sasa khairi inagawanywa katika usiku wa Lailatul Qadr. Kwa nini usije ukafanya yale Mwenyezi Mungu anayoridhia, ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab, katika khairi unayogawanya usiku huu wa Lailatul Qadr, nami nijalie nipate fungu katika hiyo khairi, na katika shari ambayo atakayopangwa katika mwaka huu, ya Rabbi nihifadhi na hayo shari. Ni usiku wa mipango, Allah anapanga kila kitu, japokuwa kila kitu ishaandikwa, lakini Mwenyezi Mungu hupanga na kila malaika hupewa majukumu yake. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku wa Lailatul Qadri kama alivyotufundisha Habrul Umma wa Turjumanul Quran Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu asema Mwenyezi Mungu hupanga kila kitu ya mwaka unayokuja mpaka Allah huchagua ni nani atakayeenda haji mwaka huu. Maashara almuslimin, ukitaka kuenda haji mwaka huu 1444 1444 Hijri au 2023, ukitaka kwenda haji, muombe Allah usiku wa Lailatul Qadr katika kumi ya mwisho muombe, kwa sababu siku hiyo watu wanachaguliwa. Maashara almuslimin, ni usiku wa khairi, na usiku huu haipatikani isipokuwa usiku wa Lailatul Qadr. Bali katika Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu huchagua watu wengi usiku huu kwa rahma zake na kwa fadhila zake. Anachagua watu wengi. Allah anamchagua fulani na fulani na fulani na fulani, hao si katika watu wa Jahannam. Ni nani ambaye angependa awe hivi? Maashara almuslimin, ikiwa kweli wapenda uchaguliwe na Allah, basi faidika na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibadallah, mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma khairi na ni mwezi wa kusoma Qur'ani. Bali Allah subhanahu wa ta'ala alipoishukisha Qur'ani alichagua katika mwezi wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala anavyoipenda mwezi huu wa Ramadhani, alipomtumiliza Mtume Muhammad akachaguliwa kuwa mtume, akajulishwa kwamba yeye ni mtume, Jibril akatumwa for the first time, ilikuwa katika mwezi huu wa Ramadhani. Ni mwezi ambao Allah anapenda. Allah anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi ambayo Allah amechagua akaishukisha Qur'ani katika mwezi huu na akamchagua Mtume Muhammad, afdalu kitab alquran imeshukishwa katika Ramadhani. Hata afdalu nabii, mtume bora amechaguliwa katika mwezi huu wa Ramadhani. Sasa wewe pia faidika na mwezi huu ukijua ya kwamba mwezi huu ni mwezi wa khairi. Watakana ufanye nini? Ni mambo gani ambayo ukiyafanya utakuwa ni mwenye kuchaguliwa usiwe katika moto, watu wa moto wa Jahannam? Ni mambo gani ukiyafanya katika mwezi huu wa Ramadhani utapata rahma ya Mwenyezi Mungu? Ni mambo gani ukiyafanya katika mwezi huu wa Ramadhani utakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yako? Kuna baadhi ya vitendo mimi na wewe tukiyafanya biidhnillah itakuwa sababu ya mimi na wewe kuwa huru kutokana na moto wa Jahannam, itakuwa sababu ya mimi na wewe kusamehewa madhambi yetu yote, itakuwa sababu ya mimi na wewe kupata rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni amali gani tutayagusia baada katika khutba ya pili. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa kafa wa sallallahu ala nabiyil Mustafa. Ayuha almu'minun, ili uweze kuchuma khairi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi fanya amali hizi saba, itakuwa sababu ya wewe kufanikiwa katika mwezi huu wa Ramadhani.
Yeyote mwenye kutaka kufaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhani, amali hizi saba zikipatikana katika maisha yake, basi atakuwa amefaulu biidhnillah na amenufaika na amechuma khairi katika mwezi huu. Amali ya kwanza ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala na kukithirisha dua kwamba akusaidie na akuwafikie, bali mwezi unapoandama uwe kama hali yako iwe ni kama hali ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anapoona mwezi Ramadhani imeingia, sasa usiku huu ni tarehe 1 tutaenda kuswali. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba dua hii akisema, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiq lima tuhibbu wa tardah. Ya Rab, jalia mwandamo huu iwe ni mwandamo wa khairi, iwe ni mwandamo ambao tutakuwa na imani na amani na usalama na Uislamu, na unijalie mwezi huu wa Ramadhani uniwafikie niweze kufanya khairi yale ambayo unaoyapenda, nisifanye yale usiyoyapenda. Sasa wewe mwige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muombe Allah akuwezeshe Ramadhani hii, useme ya Rab, nijalie niweze kufanya khairi, nihifadhi kutokana na aibu na makosa ninayoyafanya. Kuna mengi tunayoyafanya ambayo Mwenyezi Mungu asiyoyapenda, lakini ukimuomba Allah akusaidie uepukane nayo, Mwenyezi Mungu atakuwezesha. Maashara almuslimin, amali ya pili ya kufanya mimi na wewe ili tupate kunufaika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tuweze kuchuma khairi ni kumtubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumrudia na kumwomba msamaha kwa makosa tuliyoyatenda na kurekebisha mwenendo wetu. Tauba ni nini? Ukitaka kumrudia Mwenyezi Mungu lazima mambo matatu yapatikane. Kuna mambo yaliyopita, kuna mambo ya sasa na kuna mambo yanayokuja. The past, the present and the future. Yale yaliyopita, the past, tayari ushafanya, malaika washarekodi, waweza kufanya nini? Tayari makosa ushafanya, na huwezi kurudisha wakati nyuma ukabadilisha ama ukarekebisha, ishaandikwa. Utafanya nini? Utajutia, utajuta, kwa nini mimi nimefanya makosa hii? Ndipo Umar radhiallahu anhu akasema, annadamu huwa tauba, kumtubia kule kujuta ndo kumtubia Allah. The present, yaliyokuwa ya sasa, ni uepukane na kila sababu yenye kukufanya wewe kuangukia dhambi hilo. Kuna mambo yanayokupelekea ufanye makosa, zile sababu wazijua wewe mwenyewe, kata hizo sababu. Ama the future, yale ya kesho, tia nia kwamba mimi sitarudia kule nilipotoka. Haya mambo matatu yakipatikana, biidhnillah, wewe umemtubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada nyingine ambayo tutakana kufanya kando na dua na tauba ni kuswali swala zetu za faradhi kwa wakati na kuongeza swala za sunna, hasatan swala za usiku. Maashara almuslimin, jichunge usiwe katika wale ambao wanaofunga Ramadhani lakini hawaswali. Wajue ya kwamba saumu yao haikubaliwi, kwa ushahidi wa hadithi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye asiyeswali salat al-asr, tuseme mtu amefunga, ameenda kazini, amechoka, akafika nyumbani saa 9:30 akasema wacha nilale. Akamwambia wewe ngoja asri inaingia, ngoja. Asema mimi nimechoka, wacha nilale, baadaye nitaswali. Kisha anaamka, anaamshwa, haamki. Wewe amka, haamki. Mpaka ikifika yeye imeadhiniwa kula tende, asri imempita. Hali ya mtu kama huyu ni nini? Somo yake je, inakubaliwa? Sikizeni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya swala alasiri peke yake, asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, man fatathu al-asr faqad habita amala yawmi, yule ambaye atakayepitwa na swala ya alasiri hakuna amala atakayofanya siku hiyo Mwenyezi Mungu atakubali. Saumu yake haikubaliwi. Kama alitoa sadaka hata kama ni milioni 1 Mwenyezi Mungu haikubali. Kama atakuwa amesoma Qur'ani juzu 5 siku hiyo Mwenyezi Mungu haikubali. Man fatathu al-asr faqad habita amala yawmi. Ukitaka kunufaika na mwezi mtukufu wa Ramadhani, hifadhi hizi swala 5 namna inavyotakikana, na uswali swala za sunna, na uswali swala za usiku ili upate kusamehewa. Ukitaka kuchuma khairi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kando na dua, kando na kumtubia Mwenyezi Mungu, kando na kuswali, lazima ulete dhikri kwa wingi na usome Qur'ani kwa wingi. Jiulize, wataka kumaliza Qur'ani kusoma mara ngapi? Hata kama ni mara moja, jaribu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimaliza kuisoma Qur'ani kila Ramadhani pamoja na Jibril alayhi salam, alikuwa akileta dhikri kwa wingi. Ikiwa hutaisoma Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani wa Ramadhani, ambayo ndio Ramadhani, utasoma lini Qur'ani? Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha kwamba mwezi huu ndio aliochagua akaishukisha Qur'ani tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala asema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Na ulama mufassirin wanasema, je, mwajua ya kwamba si Qur'ani peke yake iliyoshukishwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali Taurati imeshukishwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali Injili aliyopewa Nabii Isa ilishukishwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali Zaburi aliyopewa Nabii Daud, the book of Psalms, imeshukishwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vitabu vyote tukufu zimeshukishwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa jiulize, utafanya nini katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Amali ya tano, kando na dua na tauba na sala na sadaqa, amali ya tano, funga Ramadhani kama alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna funga mtu anapoifunga Allah hapendi somo hiyo. Wewe unapoifunga funga vile Allah anavyotaka, si Allah ndio amekwambia ufunge. Jiulize, Allah ameniambia nifunge, nifunge kwa njia gani, kwa jinsi gani ili ikubali? Usifunge vile unavyotaka wewe. Kuna watu wanafunga vile wanavyotaka wao, na hao kina nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha kwamba kuna watu wanafunga lakini Mwenyezi Mungu hafurahii funga hiyo, bali hapendi saumu kama hiyo. Mtu ambaye hali mchana wala hamwingilii mke wake wala hanywi maji, lakini ana tabia kusengenya, ana tabia kusema uongo, ana tabia uwizi katika biashara. Allah subhanahu wa ta'ala hapendi saumu ya mtu kama huyu. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, yule ambaye hataacha kusema uongo katika siku za Ramadhani, bali kila siku, lakini amefunga na yosema uongo na biashara, wal amala bihi, na yofanya biashara huku akisema uongo, akifanya khiana, akiongeza kilo, akipunguza, akituma mali, akisema nimenunua kwa pesa fulani ili hali hajanunua, na ili amefunga Ramadhani, Allah hapendi saumu ya mtu kama huyu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man lam yada' qawla zuri wal amala bih, ikiwa mtu hataacha kusema uongo wala hataacha kufanya muamala ya uongo, falaysa lillahi haja, Mwenyezi Mungu hana haja na mtu kama huyu, fi an yadaa ta'amahu wa sharaba, aache kula na kunywa. Mwenyezi Mungu hana haja na mtu kuacha kula na kunywa. Sasa saumu ambaye Allah anayotaka ni saumu ambayo unafunga mdomo wako kutokana na kula, unafunga mdomo wako kutokana na kunywa, unafunga tupu yako usimwendee mke wako, kadhalika unafunga mwili wako mzima, macho yako haiangalii haramu, ulimi wako haitumii katika haramu, kusema uongo, kusengenya, kukejeli, mikono yako hugusi ya haramu, miguu yako hugusi ya haramu. Allah ndio saumu anaitaka, saumu inayofungwa katika mwili mzima. Sasa ukitaka unufaike na uchume khairi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hii, funga kama vile Allah anavyotaka, si kama vile wewe unavyoona. Maashara almuslimin, kando na dua na kumtubia Mwenyezi Mungu na kuswali na kusoma Qur'ani na kufunga kama vile Allah anavyotaka, katika ibada bora uweze kufanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kutoa sadaka. Toa sadaka. Ibada ya zaka ni ibada ya tajiri. Mtu aliyekuwa na mali peke yake ndo anafaa kutoa zaka, lakini inapokuja katika sadaka ni ibada ya kila mtu.
Kila mmoja atatoa kulingana na uwezo wake. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha. Kila mmoja atoe kulingana na uwezo wake. Una shilingi 1000, toa shilingi 100. Una shilingi 100, toa shilingi 10. Una shilingi 10, toa shilingi 1. Ibada ya sadaqa haijafungamana na utajiri. Ibada ya sadaqa ni ibada anayofanya kila mtu. Ambaye iliyofungamana na utajiri ni ibada ya zakatul mal peke yake. Sharti ndio uwe tajiri ndio utatoa, lakini sadaqa ni ibada ya kila mtu. Na mjue ya kwamba nyinyi enyi waumini, ikiwa una kidogo na hutoi, hata kesho ukipata nyingi hautatoa, kwa sababu kutoa si mali, kutoa ni moyo. Na ikiwa hutajifundisha kutoa, ikiwa una kidogo, hata kesho wallahi ukipata nyingi hautatoa. Usiache nyuma katika kutoa sadaka. Maashara almuslimin, katika ibada bora ambayo tunaweza kufanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kufanya ibada ya i'tikaf, kuikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu na kulazimu msikiti katika 10 ya mwisho. Uache kazi yako, hushughuliki na halali wala haramu, bali wabakia ndani ya msikiti, wafanya ibada, hufanyi yale yanayomudhi Mwenyezi Mungu, wabakia ndani ya msikiti siku 10 za mwisho za Ramadhani kama alivyofanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-i'tikaf luzumu almasjidi litaa, kulazimu msikiti na usitoke ndani ya msikiti kwa ajili ya taa. Wabakia pale ukiswali, ukifunga, ukileta dhikri mpaka unaposikia mwezi umeonekana, kesho ni Eid, hapo ndo unatoka. Maashara almuslimin, na yule ambaye atakaingia msikitini itikafi 10 ya mwisho haezi kukosa Lailatul Qadri kuswali, kwa sababu kila usiku yuko pale. Yatosha miezi 11 tumeshughulika na dunia. Je, huwezi kuacha shughuli zako na biashara yako kwa ajili ya Allah? Je, huwezi kwenda kazini ukaomba leave yako upewe katika 10 ya mwisho wa Ramadhani ili uingie itikaf kwa ajili ya akhira yako? Walazimu msikiti, na ukiwa ndani ya msikiti unakuwa ni mwenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu na kumwomba. Wafikiri Mwenyezi Mungu atakuacha patupu? Umeacha dunia yako, umeacha starehe yako, umekuja kulala msikitini siku 10 ya mwisho ya Ramadhani, wamwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio ilikuwa hali yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inapoingia 10 ya mwisho akilazimu msikiti kufanya taa. Njia ya kuchuma khairi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni nyingi, lakini nimeonelea kuwatajia hizi saba, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie tuweze kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na atuwafikie tuweze kufanya khairi. Ibadallah, inna Allaha amarakum biamrin bada bihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi alqudusi wa thalatha bikum ibadallah haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhu an-Nurayn wa Abi Sibtain Ali ibn Abi Talib. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa li ummahatina wa li mashayikhina wa li aqaribina wa li ashabina wa li jiranina wa liman lahum haqqun alayna wa li jami'i al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. Anta al-muqaddim wa anta al-muakhir, la ilaha illa anta. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan.
وفقنا فيه الصيام والقيام وصالح الأعمال. اللهم بلغنا Ramadhan، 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 وفقنا فيه الصيام والقيام وصالح الأعمال. اللهم بلغنا Ramadhan، اللهم بلغنا Ramadhan، اللهم بلغنا Ramadhan، ووفقنا فيه الصيام والقيام وصالح الأعمال. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء إليك، اللهم أنت الغني ونحن الفقراء إليك، اللهم أنت الغني ونحن الفقراء إليك. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا هنيئا صحا غدقا عاجلا غير آجل. اللهم سقيا رحمة، اللهم سقيا رحمة، اللهم سقيا رحمة، اللهم سقيا رحمة، لا سقيا عذاب ولا هدم ولا غرق. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.